Kwa nini ninafunga? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia mmefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, ma ba'd. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea kukumbushana katika yale ambayo tunayopenda kukumbushana ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kunako vikao vyetu, na kwa leo tupo na kikao cha 15 ambalo tutakalozungukia ndani ya mzunguko wetu wa leo ni kutazama baadhi ya matendo bora ambayo ni vyema mtu kujihimiza kwayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa mwanzo wa mwezi umepuuzia, mwanzo wa mwezi umezembea, mwanzo wa mwezi hukuweza kuyatenda, basi amka katika siku zinazobaki uweze kutekeleza hayo mambo. Bado haujachelewa. Unaweza ukaamka katika siku chache hizi ambazo tulizobaki nazo. Zindukana wewe mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ndani mwa Qur'ani imeshuka, ni uongofu kwa watu, ndani kuna ubainifu yao, inabainisha kuna ubainifu wa uongofu huo na mapambanuzi yote. Kwa hiyo nasikia kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi uliokuwa wenye fadhila zilizokuwa nyingi sana. Basi chukua ibada hizi uzizidishe sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja katika ibada ni saumu ambayo tumo ndanimo. Hakikisha umeilinda saumu yako vyema. Hakikisha ujaribu saumu yako. Hakikisha umejiweka mbali na kila kitu ambacho kinaweza kuwa sababu ya kuiharibu saumu yako. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakaye saumu Ramadhani kwa imani na matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atasamehewa yaliyotangulia kunako madhambi yake. Hadithi kapokea Imamu Al-Bukhari na Imamu Muslim. Kadhalika ikaja kwenye Sahihi al-Bukhari, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amal bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, yoyote ambaye hatoacha maneno ya ujinga, maneno ya uadui na vitendo vya kiuadui, basi aelewe ya kwamba Allah ana haja ya saumu yake. Allah ana haja ya mtu huyo kuacha chakula chake, kuacha kinywaji chake. Kwa hiyo tuzilinde saumu zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la pili ambalo inabidi tulikithirishe sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alqiyam, kusimama visimamo vya usiku. Tuzidishe ibada za usiku kwa sana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye atakayesimama Ramadhani, atakayesali Ramadhani, yani tarawih, kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Hadithi ya Bukhari na Muslim. Waqala subhana wa ibadu rrahmani Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao wanapotembea katika ardhi wanatembea ni kwa utulivu, wanaposemezwa na wajinga wao husema sisi ni watu wa amani, sisi ni amani tele. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na ni wale ambao wanakesha usiku ni kwa visimamo, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe tuzidishe ibada, tuzidishe visimamo vya usiku. Ambaye amekuwa anazembea tarawehi basi azidishe juhudi. Jinsi Ramadhani inavyoanza misikiti huwa inajaa, na jinsi siku zinavyokwenda ndivyo watu wanakwenda wanapunguka ndani ya misikiti. Ya subhanallah, enyi waja wa Allah, wapi tunakwenda? Ilikuwa inabidi jinsi Ramadhani inavyoondoka, siku zinavyokwenda, ndivyo nasi tunazidisha juhudi, tunazidi kuwa wengi kabisa ndani ya msikiti. Kwa hiyo tukumbuke tu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akasema, man qama ma'a imamihi hatta yansarifa kutiba lahu qiyama layla, kutiba lahu qiyamu layla, atakaye swali pamoja na imamu wake, ima iwe ni tarawih, kuanza mwanzo wa sala pamoja na imamu mpaka jinsi mkamaliza witri pamoja, kunuti mkamaliza tarawih mkasali pamoja, wewe na imamu wako, elewa kwamba unaandikiwa kwamba umesimama usiku mzima. Ila leo cha ajabu, watu tunakwenda masjid, tunasali tarawih rakaa 4 za mwanzo, kisha tunaondoka tunakwenda. Tunasali rakaa 8, kisha tunaondoka tunakwenda, tunamwacha imamu, hatutaki kumaliza naye. Ndugu yangu, elewa kwamba ujira huu unaupoteza. Ikaa pamoja na imamu, anza naye tarawih, mmalize naye pamoja, utaandikiwa kwamba wewe umesimama usiku mzima. Usipoteze fursa hii. Huu ni wakati uliokuwa mchache, ayyama maadudat, ni siku chache zenye kuhesabilika. Wewe mwanzo umeona kwamba ni nyingi, ila ni kufumba na kufumbua zinakuwa zimemalizika. Nini umefanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Je, nafsi yako imepata yale malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Imepata kuweza kufikia kwenye daraja ya uchamungu? Tazama nafsi yako, ihesabu nafsi yako. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabieni nafsi zenu kabla bado hamjahesabiwa. Leo tupo duniani tunafanya tunayoyataka, tunatembea tunavyotaka. Pumzi ambayo tuko nayo inatudanganya, afya ambayo tuko nayo inatudanganya. Tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Hatukumbuki kwamba kesho tutahesabiwa, hatukumbuki kwamba vile kifo ni kitu ambacho hatukioni. Hakuna yeyote ambaye anayekiona kifo, bali kinakuja, tena kinakuja pasina kupisha hodi, kinaingia tu ni moja kwa moja. Nafsi inatoweka, nafsi inatoweka. Jihisabu, au umekwisha wahi kujiuliza, hivi ikifikia kifo kikaja kunitembelea hali ya kuwa mimi niko nasikiliza mziki, nafsi yangu itaondoka, madha aqulu inda rabbi, nitasema nini mbele ya Mola wangu nikifariki katika hali hiyo ya mziki? Kwa hiyo tuwe makini sana. Tazama wewe mwanadamu, uko katika kufanya maasi. Mathalan, labda ni mwanamke kavaa mavazi ambayo si ya kisheria, si mavazi ya Kiislamu, mavazi yake yamembana. Tazama, Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma mtume wake, anamtuma bimaana anamtuma Malakul mauti, anakuja kuichukua nafsi yake. Malakul mauti anakukuta hali ya kuwa wewe mwanamke umevaa suruali imekubana, nafsi inatolewa huko katika hiyo hali. Hivi hauoni hata aibu kuona wewe unatoweka katika hii dunia, unakwenda mbele ya Muumba wako hali ya kuwa umevaa nguo inayokubana wewe mwanamke? Tazama, kuwa na aibu usije ukaondoka katika hii dunia unakwenda mbele ya Muumba wako hali ya kuwa umekuwa huko unasikiliza miziki. Tazama, usiendi mbele ya Muumba wako hali ya kuwa ulikuwa uko katika maasi. Elewa tu ya kwamba ni siku chache tu ambazo tuko nazo hapa katika hii dunia. Jikosoe, irudie nafsi yako, elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usidanganyiki na starehe za dunia, ni vitu vidogo tu. Japo watu wakuite mjinga, wewe achana nao. Tazama yale ambayo uko unayatengeneza yatakayokunufaisha kesho mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, saumu zetu tuzilinde vizuri, saumu zetu tuziweke vizuri, na kadhalika tusipunguzi juhudi za visimamo vyetu vya usiku au sala zetu za tarawehi, bali tukithirishe. Siku chache zinazobaki tuzidishe juhudi, tuzidishe tarawehe, tusali msikitini, tusiachane na visala hizi. Hata na usiku pia tukiamka tuamke tusali, tuzidishe ibada. Chukua mambo hayo mawili, itengeneze saumu yako vyema. Pale ulipoharibu katika siku zilizotangulia, basi makosa yale yasijirejei tena, yaweke kwenye usawa. Na jambo la pili, tuzidishe au tukithirishe katika sala zetu za sunna, tarawehi na sala za usiku pia, na sunna zingine za sala ambazo hatuzifanyi basi tuzikithirishe, kama sunanu rawatib, zile sunna za kablia na baadia, kabla ya alfajiri raka mbili, kabla ya dhuhuri raka mbili, baada ya dhuhuri raka mbili, baada almaghrib raka mbili, baada alisha raka mbili, kisha pia raka mbili, inakuwa raka 12. Usizipoteze ndugu yangu. Sali sala za duha raka mbili za asubuhi wakati jua limekwisha chomoza. Malipo ni mengi, thawabu ni nyingi, matendo bora yapo mengi sana. Kwa hiyo ndugu yangu, itengeneze swaumu yako vyema, ibada zako za sunna katika sala za sunna zidisha sana, zidisha sala zako za sunna. Ulipofanya mapungufu patengeneze sasa. Amka, bado hujachelewa. Hujui lini utafariki, hujui lini utaondoka katika hii dunia. Huenda ukaingia kulala leo usiku usiamki tena. Nini umeandaa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Zindukana wewe ndugu yangu Muislamu. Hayo ndiyo mambo ambayo nipenda tukumbushe siku ya leo. Hadha wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.